Naam, niruhusu moja kwa moja basi kwa kifupi tu katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ni kwamba nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu tu nigusie kidogo. Kule eneo la Matuu mjini, kuna mwanaume mmoja alitoka kwenye hoteli moja mbio, akahepa, akatoroka mbio. Kisa na maana, kumbe mwanaume alienda pale na kulikuwa na kina dada fulani, ilikuwa ni restaurant. Kina dada fulani ambao kumbe walikuwa na nia, walikuwa wanaona huyu ni husband material. Wakaanza, unajua, when the hunter becomes the hunted, ilibidi aseme mguu niponye, akatoroka. Ni wapi? Matuu mjini, Matuu. Haya, nimeachia pale. Nikavuka mpaka Kiandutu kule Thika, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja mtaani hapa alimsuta pasta kwa kukataa kumwombea ili aache kunywa pombe. Inaripotiwa kwamba jamaa huyu alikuwa ametoka kulewa akiwa mlevi, akakutana na pasta njiani. Kwa hivyo akamwambia pasta, pasta, niombee niokoke niache ulevi. Pasta akaona huyu ni mlevi anaongea, ni ulevi unamuongoza. Pasta akaacha. Na kuambia maneno ambayo alirusha huyo pasta. So sijui pasta alikosea ama sasa huyu ni mtu mlevi, utamsaidiaje? Anyway, yalifanyika Thika. Nimalizie eneo la Runda, Runda pa jijini Nairobi, ambapo basi kuna buda mmoja ama jamaa mmoja eneo hili alikasirika na kutishia kumtimua shemeji yake kwa kumlaumu kuwa anampotosha mkewe. Unajua wakati ambapo unafika mahali uko na mke wako, alafu sister yake anakuja anaishi na wewe, lakini la ajabu ni kwamba ni sister yake mkubwa ambaye anamzidi umri, lakini hakufanikiwa na mambo ya ndoa. Lakini basi mume wake anasema since shemeji yangu akuje hapa hatuishi vizuri na mke wangu. Kwa hiyo basi anasema ni shemeji yake ama sister mke wake ambaye anapotosha mke wake. Kwa hivyo alifika mahali akazusha, akasema nitakufukuza kwa hii nyumba, nibaki na mke wangu vile tulikuwa. Wewe unakuja unatuharibia ndoa yetu. Kwa hivyo sijui, is it true? Sister anaweza haribia sister yake ndoa? Tafakari zaidi mpendwa msikilizaji. Ni katika pita pita za kwangu kwenye Hossana Macheo asubuhi ya leo. Kwa hivyo basi lipi limekubamba zaidi? Make sure umeweka kwenye comment section, kwenye SMS hapa studioni ama comment section kwenye YouTube. Kwa wale ambao basi hawako kwenye YouTube, make sure umesubscribe leo. Enda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala, pita pita za kwangu, alafu subscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Ukisha subscribe, kuna neno subscribe pale chini, una click tu hiyo neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, pia click your notification bell, nitakuwa vema zaidi ili tuzidi kujuza zaidi. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. God bless you. Pita pita za kwangu na Victor Mandala.